Hii ni Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazee, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Thank you.
Umepiga Everton, hebu tueleze tu kwa ufupi ni mbinu gani umetumia leo kushinda Everton? Ukiangalia Everton imekuwa ngumu hii season, lakini umefaulu kupata pointi 3 leo, umepiga moja komboa ufe.
Game ya leo imekuwa poa by the way. For the first time mimi nilikuwa nasemanga kila wakati. Unajua Chelsea we are lucky, we are lacking something like a certain piece, unaona? And that piece was there today. Tulikuwa na Lavia. Unajua Lavia akiwa kwa game, in most cases tunakuanga very formidable. Uongo mbaya. Acha tuseme tu ukweli. Tunakuanga very formidable. And ukiangalia most players wanakuanga very comfortable on the ball. Unaona? Because mtu akilose ball anakuanga very much sure. Hata kwenye hiyo mpira kupenetrate kufika defense, sometimes it becomes a problem because Caicedo ako free, anajua anaweza kimbia the other side na arudi hapa katikati kuko safe. Ako free, anajua anaweza kimbia the other side, akirudi ako free. Lavia naye Caicedo ako sure. Lavia akiengage mtu, possibility ya kuwin ball iko almost 100. So unaona tunakuwa na ile versatility kwa midfield. So mimi naweza sema Lavia we missed him very much last time, but we are sure with Lavia top 4 is just an issue. It's not an issue because kama Lavia ata maintain fitness, I'm very much sure no matter number 2, kwa sababu Arsenal hawako mbali, it's just you are a stone throw, tutakuwa tumewafikia. Yes.
Ukiangalia leo Maresca alikosekana kwa touchline, ulikuwa na mzee wa kazi Willy Caballero. Unadhani hapo kuna kitu ulilack ama ulikuwa tu sawa wewe kama mwana Chelsea?
Okay, unaona impact ya Maresca in the current team kwa Chelsea it go very low. Up, to be honest, it go very low. Reason, Maresca is a championship coach and these guys they are thinking about champion. Yeah. Maresca ni championship, eh? Hao jamaa sasa wanafikiria Champion League. Unaona? So now it becomes a challenge kwa Maresca hata kumanage hata Enzo Fernandez. Unaona? Because saizi hao watu hawahitaji nani Maresca ndio win game. Hawahitaji hata nani huyu Caballero ndio win game. Kitu tunahitaji tu ni upange lineup mzuri. Lineup tu mzuri, wachana na hiyo timu. Because I'm very much sure James hii kustruggle na struggle, I don't know, because James sometimes it's all about God. Last time ali Campbell, leo tumemwona ni the same same Maresca anamtuma kwa midfield. But mimi kitu ninazambia Maresca, sasa angalia hii timu mzuri. Huku nyuma tulikuwa na Cucurella, tulikuwa tunasema Cucurella ako sawa, Cucurella. Sasa hizi my friend, you can imagine nani Chalobah. Chalobah amecheza mpira ni kama yeye ndiye anabeba timu. Ako sure ni it's like he's playing in last man. Unaona? Mpira ikimpita lazima aende nayo. Kama atapata mtu ni sawa, kama atapata mpira ni sawa. So nyuma tumekuwa very compact. In fact, mimi nimeambia jamaa, nikiangalia vile nani anacheza, vile Chalobah anacheza, anakuja ana affect mpaka Colwill. Colwill inabidi mpaka pia aongeze stability yake because now ni Chalobah is giving him a challenge because kama atakaa hivyo Chalobah anaweza kuwa qualified kucheza hiyo namba yake. So mimi nimeona something like a very big improvement and we pray hard because saizi kama tunasema tu mchezaji yote ameenda kwa injury itakuwa shida. Kitu ndio tu Mungu sahi, wacha kila mtu apaki hapo. Wacha kila mtu ameenda position yake because saizi ukiangalia kama hata forward is now is becoming the hata leo nimesema ya Mungu ni mengi. Jackson amefunga bao.
Tuki Jackson akifunga bao, ukiangalia performance ya Sanchez leo, si ule Sanchez wa kawaida. Mmekuwa mkilia Sanchez sana, lakini leo ameprove wrong. Unasema yeye si hajaanzishwa pale kimakosa. Performance yake ya leo unaongeleaje?
Okay. Nani Sanchez leo amekuwa poa. To be honest, wacha tuseme amekuwa poa. But my friend Sanchez alikuwa yani wacha niseme tu, sometimes I can say maybe Sanchez is not talented. It's all about God. Because ukiangalia game mpira yenye alikuwa anashika, kama ako na clinical finisher like Haaland anapiga bao. Hawezi enda kwa mpira unashika mpira ni kama unashika mawe. Pap, inakuumiza unawachilia. Yaani umefinyilia mkono na kuumiza na kuachilia, unaanza kukambala na mtu mwenye amekuwa na hiyo mawe. No, kama kuna ndio mpira, it's either you are going to punch it back or you are going to take it. So Sanchez sometimes haikuangi sure sana. But for today amejaribu up to almost 80% because kuna kama mpira kama tatu nne mimi nilicount. Nilicount nikasema hii ni power. So it's only God who can help. Na kukatoa nje.
Kabla unipe man of the match, Palmer. Ukiangalia Palmer nowadays amekuwa chini sana. Nadhani bado ni player utamtegemea next season kuwa pale ndo akusaidie mahali fulani. Juu ukiangalia game iko siku hizi game yake iko chini, afungi mabao kama Palmer tulikuwa Tunamuona huko nyuma. Maoni yako?
Okay, me Palmer, I'm very much sure. It's just season. It's just time. And we need to give him time. I can say we need to give him time. Because you see, Palmer in his position, Palmer in his space, there are so many people there. Kuna huyu nani Enzo akapo. Unaona kama leo ukiangalia mzuri leo tumekuwa na Lavia na Caicedo kwa midfield. In most cases, although Caicedo alikuwa na just defensive, walikuwa kwa midfield. So nani Enzo alikuwa free, alikuwa na cover hiyo space yake. So Palmer anakuwa ana struggle ndio apate hiyo nini. So Enzo nini Palmer anataka afitiwe mpira. Akifitiwa mpira kwa space, atapiga bao. Alafu ukiangalia Palmer again we are having challenge because anatumia left. Ukikuja kwa nani Neto anatumia left and they are all running almost parallel. So now it becomes a problem for all of them to function. Lazima mtu mmoja atafunction, but I'm very much sure Palmer is just time. Because sometimes okay, hii mambo ya nani Maresca anatumia saa hizi inverted two team, right back, hiyo kitu inakuja na congest midfield. Inafanya Palmer hana space ya kukimbia, but mimi niko sure Palmer ako sawa, atapiga mabao.
Usikose kubonyeza kile kidude cha subscribe na ujue tunakupenda.